Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wengi tunajuana wengi, tupo kwenye industry moja, kwa hiyo vitu kama hivi tunavifanyaga mara nyingi zaidi. Mbele yenu hapa naitwa Stamina. Leo kwa mara ya kwanza nimetambulishwa kwenye familia ya Akida, na sio ile kutambulishwa kusema kwamba ni kirafiki tu, kiushikaji, hamna. Mimi niko signed kwa mikataba kabisa ambayo inakidhi vigezo vyote vya kisheria na pamoja na wanasheria na kila kitu. Kwa hiyo niko ndani ya mkataba na mkataba wetu sisi ni wa kazi. Kwa hiyo tegemea vitu vizuri vikubwa zaidi. Kama kuna sehemu ulikuwa unaona nafika kwenye 70%, basi sasa hivi nitafika kwenye 100% bila shaka, kutokana na kila mtu anafanya majukumu yake. Akida kama Akida, kama management wao watafanya majukumu yao, kama management na Stamina kama Stamina, basi yeye ataweza kufanya majukumu yake kama Stamina. Sijasainiwa leo wala jana. Unaweza ukashangaa kwa nini nimeintroduciwa leo. Nimeintroduciwa leo kwa sababu pia kwa kuwapa tu exclusive kwamba leo mimi naachia nyimbo yangu mpya. Nilishia kwenye Asiwazi mwezi wa pili nadhani. Kwa hiyo leo narudi tena. Lakini kwa kipindi chote mimi nimesaini na Akida almost miezi miwili iliyopita. Lakini sikupenda introduction yoyote mpaka kuna baadhi ya vitu vikae sawa. Kwa hiyo tumeshamaliza, tupo sawa na video za kutosha na kila kitu, yani niko full package in short. Kwa hiyo leo taachia nyimbo yetu mpya. Mbali na hayo, nilipanga kutoa album lakini sikutaka kuitoa kikawaida kwa sababu nilitaka ukubwa. Kwa kipindi chote kimya, miezi 10 yote hiyo nilikuwa kimya, nilikuwa niko chimbo kwa ajili ya kutengeneza album. Nimemaliza album yangu. Uzuri katika album yangu yenye nyimbo 15, nyimbo 5 zote tayari tushazi shoot, tushazifanyia kila kitu. Kwa hiyo nategemea kurelease album kuanzia mwezi wa kwanza au wa pili mwanzoni, ambayo hizo nguvu zote pia nimepewa na Akida. Nashukuru kwa sababu album ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho nataka kutoa. Hii ni album yangu ya pili, lakini nitaka iwe na nguvu. Kitu kingine ambacho kitakuwa tofauti kidogo kwa Stamina sasa hivi, utofauti wake itakuwa sio kama muda mwingine. Sasa hivi tunatoa kila mwezi. Sasa hivi kila mwezi natoa project. Yaani kila baada ya siku 30 natoa project. Hiyo ndo mipango yangu sasa hivi. Hakuna tena kunyamaza kwa muda mrefu wala kukaa kimya. Mbali na hayo, kitu kikubwa zaidi ambacho naombeni nikutangazeni kwenu, kuanzia mwezi wa pili mwanzoni tunazindua Stamina Festival ambayo itakuwa ni mikoa 10. Kwa hiyo ilikuwa hivi vitu vyote lazima uvipange. Sasa hivi tunataka tufanye vitu vikubwa, kwa hiyo lazima tuende kwenye ukubwa huo. Kwa hiyo tuna album ambayo iko tayari, tuna projects ambazo ziko tayari, lakini mwezi wa pili mwanzoni basi tuna Stamina Festival. Lakini hivi vitu vyote viko powered na familia ya Akida kama management yangu mimi kama mimi. So far so good. Najua mna maswali mengi sana. Najua mna maswali mengi sana, kwa hiyo tuanze kukaribisha maswali yenye tija, lakini brand. Watu wanachanganya sana vitu. Unapomzungumzia Stamina ni brand inayojitegemea. Stamina ni Stamina tu. Roma ni Roma tu. Rostam ni Rostam tu. Yaani kuna brand tatu hapo, kuna Roma, kuna Stamina na kuna Rostam. Ndo sababu hata ukiona mimi labda nakuwa balozi wa Konyagi let's say, ndio. Lakini hawi hiyo haiko Rostam, yule ni Stamina ambaye ndo balozi wa Konyagi. Ukimuona Roma naye kwa mfano kaenda Marekani kufanya shughuli zake za kisanaa, kaitwa yeye, haijaitwa Rostam, kaitwa Roma. Kwa hiyo kuna muda wa Roma kama Roma, ambaye Roma mnamjua, Roma ni yuko chini ya Tongwe kwa muda mrefu sana, lakini Stamina yupo chini ya sehemu yoyote. Kwa sasa hivi ni Roma yuko Tongwe na Stamina yuko chini ya Akida. Ukija kwenye Rostam, hiyo sasa ni brand nyingine ambayo mlezi wetu mnamkumbuka ni Musababu. Kwa hiyo ni brand tatu tofauti, hazitakiwi kumixiwa kwa pamoja. Yaani nikisainiwa mimi sio lazima asainiwe na Roma. Nimesainiwa mimi kwa kazi za Stamina tu, sio kazi za Roma wala sio kazi za Rostam. Yeah.
Tuliweka nakala kule, tuliweka nakala kwenye my book na nakala ikawa inaendelea kuuzwa kama kawaida. Ile ilikuwa ni kwa sababu ya nakala ya Siwaze tu. Kwa wale nilikuwa nafanya nao kwenye engo ya maandishi, kuitoa nyimbo kutoka kwenye form ya sound kwenda kwenye form ya maandishi. Ukienda kule kuna kila kitu nimeeleza, hadi kitabu ambacho tumekiandika kipo hadi kwa mtindo wa sauti ambao nimefanya mimi pia. Kwa hiyo ile ilikuwa ni project tu ambao tayari tumeshamalizana nayo, basi vitu vingine vinaendelea. Yeah.
Kama alivyozungumza ndugu zangu hapa, Stamina ni kijana wetu sasa hivi. Mdogo wangu sio kuja kulalamika, oh bwana brother, sasa hivi tukalomba iko nje mnafanyaje? Kaambia kimbia. Na usije ukafanya ukakimbia nchi, tulia. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba tumejipanga vizuri na kama unavyoona kila siku mkurugenzi wetu Akida OG anatambulisha wasanii wapya na tushaongea na baadhi ya wasanii pia kutoka nje. Umeona bwana, tushawasiliana na Wizkid, anatamani tusainiwe hapa Wizkid, lakini pia kiacha Wizkid tushaongea na mtu kama Kevin Hart. I think kila mtu anajua Kevin Hart, na naomba nimpigie simu au sawa. Kwa hiyo kiukweli kabisa lengo la Akida Management ni lengo kubwa, kiukweli kabisa lengo kubwa, na nikuhakikishieni kuna tofauti kati ya mkali wenu wa zamani na sasa hivi kidogo, alhamdulillah nang'aa mademo anashoke kwa sababu niko kwenye management mzuri, alhamdulillah na fly na kiukweli nihakikishie ndugu zangu wanahabari, Akida Management inaenda kuwa kubwa. Akida Management inaenda kuwa kubwa, na lengo letu si tushindane na management nyingine. Tunaanza, hatuna hata miezi 6, lakini moto tunaona na tunachukua wote, wasanii wote ni magenius, japokuwa sio wote, mimi sio genius kiukweli kabisa. Mtu kama Stamina, watu wa Afrika, watu wa Morogoro, magenius wengi, umeona bwana. Mtu kama Rhino kiukweli ni talented, na sio hivyo, watu wengi, wasanii wengi wanakuja, bosi anatamani wasanii wa Singeli, na end of the day tuna wasanii hata wapiga ngumi, si ndio bosi? Maana tunapiga ngumi, si ndio?
Ndio.
Na hata mabodyguard kama pia tunataka tuwasaini pia. So alhamdulillah nimefurahi na Stamina. Ukiwa na shida yoyote ndogo ndogo niambie, mimi nipo kwa ajili yako. Asanteni jamani.
JR, karibu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.